Haukuwa mchezo mgumu sana, ulikuwa ni mchezo fulani rahisi. Haukuwa wa kukimbia kimbia sana, na hata magoli namna alivyotokea yote manne ni magoli ambayo yalikuwa yanashtua, unaelewa eh? Haikuwa mechi yenye ushindani mkubwa sana. Ilikuwa ni mechi ambayo kama Simba ameingia kama wanafanya zoezi tu, wamerelax, hawana pressure. Na hata magoli walivyoyarudisha yale Coastal Union, hakuwa mchezo ambao walitumia nguvu kubwa sana, ni makosa madogo madogo ambayo yalisababisha mechi. Ni kifupi, haikuwa ni mechi ambayo yani ngumu ya kusumbua.
Hii inaonyesha kwamba Simba walimdharau Coastal Union kwa rekodi ambazo za nyuma walikuwa nazo
Sitaki kuamini kama walimdharau kwa sababu inawezekana ni mbinu ndo ambazo ziliamua ule mchezo weje, kwa sababu ukiangalia Coastal walikuwa hata wafanyi mashambulizi, walikuwa wanazuia sana. Simba ilikuwa inazisambaza sana pasi za upendo uwanjani, unaelewa eh? Yani very organized. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hawakuingia wakiwa wamedharau mchezo, waliingia na waliushika mchezo. Simba walikuwa wanacheza kama wako Bunju.
kwa kipindi cha kwanza.
Yes, cheza kama hata kipindi cha pili wamecheza vizuri, lakini walikuwa very disciplined. Nani Coastal Union walichagua kuheshimu Simba, wanajua ubora wao, tusipishane nao, tubaki chini, tungoje mipira ya kushtukiza, counter attacks ambao mara kadhaa zikawa, yani mara mbili ziliwalipa. Pasi imetoka kwa Matampi imetua kwa mchezaji ambaye amecontrol mara moja, amejua pin pin, amesogea, amepeleka kwa uhakika 100% mpira umekaa kambani. Katikati ya uwanja amepiga pasi zisizozidi tano, hazizidi hata nne. Amepokea mpira, ameangalia kipa amesogea kidogo, nijaribu ile posti, amepeleka, imekaa. Katika mazingira hayo walifanikiwa sana Coast. Yes, hapo Simba walipoteza.
Pengine Pinipini Kamara jana hakuwa mchezoni au haikuwa siku yake nzuri,
Haikuwa siku yake nzuri kazini, na magolikipa wazuri ulimwenguni huwa kuna magoli wanafungwa mpaka unaweza ukafunga macho.
kama lilofungwa
Anaweza akauangalia hivi mpira afu kampita hivi kafunga.
kama alichoonyesha jana Kamara.
Kamara ni magoli magumu, lakini kwenye mchezo ukizungumzia sports, ukikaa kwenye vijiwe vya kahawa unaona ni rahisi tu, lakini timu inapokuwa imepanda juu inashambulia, hakuna kipa ambaye anabaki kwenye sita duniani kote. Timu inashambulia zaidi ya dakika moja kule utasogea tu kwenye D, kwa sababu lolote linaweza katokea. Kama ikipigwa counter na mpira ukawa unakuja umewazidi wachezaji wengi, manake mchezaji wa kwanza kucheza ni wewe. Ndio hesabu za Kamara, isipokuwa tu ni vitu vilikaa vibaya vimewadhuru Simba.
Singida Black Stars wanakuja mbio sana, wanahakikisha wanashinda michezo yote, lakini mpaka sasa amesuluhu mchezo mmoja. Hii ina maana kwamba ligi inakwenda kuwa ngumu.
Haiendi kuwa ngumu, inaendelea kuwa ngumu kama ambavyo imekuwa ngumu siku zote. Singida Black Stars wamejiimarisha.
Mwakarobo, mambo vipi?
Mambo ni bulbul, mambo ni fresh. Naam.
Kati ya watu ambao walikuwa wakishuhudia mitanange miwili katika dimba hili, nadhani nawe ni mmoja wapo.
Sahihi kabisa.
Umeonaje tu tukianza na Simba Queens, lakini pia tumemwona Ceasiaa Queens.
Simba Queens ni ile ile, bado ipo kwenye ubora wake, kwenye viwango vile vile ambavyo tumeona msimu uliopita ndo ambavyo tumeona sasa hivi. Na nafikiri kwenye mchezo uliotangulia kutafuta mshindi wa tatu wameithibitisha hilo. Mtu anaweza akasema Ceasiaa Queens ni wadhaifu, lakini sio wadhaifu kiwango hicho, sababu walifungwa 7 Ceasiaa Queens na JKT Queens, lakini wamekuja kufungwa 4 na Simba Queens. Kwa hiyo sio kwamba ni wabovu, lakini Simba Queens wameendelea kuwa wale wale, wanaishi kwenye misingi yao. Ni vile tu timu zinazokutana naye zinakuwa zimejiandaa kikamilifu kushindana naye, na ndiye bingwa mtetezi wa ligi kuu ya wanawake Tanzania. Lakini ukirudi kwenye mchezo wa fainali, JKT Queens wameendelea kuwa wale wale na bado ni bora kweli kweli. Kuna sura chache mpya ambazo zimetambulishwa. Yupo mchezaji kama Krista Charles Basil, jezi namba 5 mgongoni, ni miongoni mwa sura mpya ambazo hana uzoefu sana, lakini jukumu ambalo alibeba katika kuhakikisha kwamba JKT Queens wanafikia malengo lilikuwa ni zuri. Iliongeza kitu kwa maana kwamba ili complement ule ubora ambao amekuwa nao JKT Queens siku zote, isipokuwa tu approach ya Yanga ambao walikuja nayo kwa sababu wanaufahamu ubora wa JKT Queens, walikuja na mbinu ya kwamba sisi hatuchezi kupishana nao, kwa sababu tunafahamu hawa tukipishana nao utoki salama, na wakafanikiwa sana. Hata goli lililofungwa wamefungwa baadaye sana. Walikuwa radhi wakacheze mikwaju ya penalty, kwa sababu katika muda wote ambao wamekaa kwenye approach hiyo walikuwa wafanyi mashambulizi. Ni baadaye sana walikuja, sijui walitamanishwa nini. Ni kama JKT Queens akawa amekaa kwenye mfumo wa Yanga Princess, wakawa wanashambulia mara kadhaa Yanga, ukawa ndo mtego huo. Mipira mirefu inakuja kwa Winifrida, anakuwa anakutana na mabeki wawili, anawalazimisha lazimisha akae na mpira, watafanya chochote. Mwisho katika majaribio yote imekuja kutokea foul ambayo imewapa free kick JKT Queens. Bao limetokea kupitia kwa Donisia Daniel Minji.
Tukiangalia kwa safari hii vilabu vimekutana vyote vikiwa vimetoka kusajili, bado ligi haijaanza, ndio inakwenda kuanza. Kwa mtazamo wako ligi ya wanawake unaiona itakuwaje kwa ulivyotazama vilabu vinne kwa sasa ambavyo vimecheza?
Tulikuwa tunaitazama Simba Queens na JKT Queens sana, kidogo Fountain Gate, lakini sasa hivi naona kama Yanga Princess wamekuja kivingine tofauti na misimu yote ambayo tumewashuhudia. Upinzani walioonyesha juzi na upinzani ambao tumeushuhudia leo ni upinzani tofauti ambao hatukuwahi kupata kuushuhudia kwa Yanga Princess. Pengine ni aina madaraja na uwezo wa wachezaji wapya ambao wamekuja. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hatutatoka sana kwenye ile sura ya misimu iliyopita, lakini kikubwa ni kwamba Yanga kuna kitu kimeongezeka. Maana yake ni kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kukaa na kuzitazama Yanga Princess, Simba Queens, JKT Queens, utamuongeza hapo na Fountain Gate. Na Fountain Gate japokuwa hawapo kwenye kiwango hicho cha kwamba, lakini kwa sababu ya uhakika kwamba wana wachezaji ambao ni wazuri, wana uwezo wa kuwanunua, wanaweza wako kiuchumi vizuri, na kwa mtazamo huo, so vinginevyo itakuwa ni ligi nzuri. Kama Simba anakuwa vizuri, Yanga anakuwa vizuri, JKT Queens wanakuwa vizuri, walau timu tatu, kuna changamoto ambayo tunaweza tukawa naiona na utofauti wa ligi.
Pengine tofauti ya Yanga Princess na Simba Queens, ulivyotazama walivyokutana ile juzi, umeona tofauti gani? Unampa nani karata yako labda kwenye msimamo unaoenda kuanza ligi kuu?
Kikweli mimi nafikiri tusubiri tu itakuwaje, kwa sababu mwisho wa siku mpira wa miguu unaweza ukaongea hivi, hauzuiliwi kuongea, lakini approach huwa zinatofautiana. Kwa mfano siku ile Simba Queens wanaingia uwanjani, kuna changamoto waliipata ambayo ilikuwa ni kwa pande zote, lakini bahati nzuri ama isivyo bahati kwa Simba, Yanga wao vibali vya wachezaji wa kimataifa wale vilitiki mapema, wakawa na uwezo wa kuchezea. Ndio maana Simba Queens katika dakika 30 na hivi uliona wachezaji takriban watano walifanyiwa mabadiliko. Wale ndio wachezaji ambao walikosa vibali na ndio wachezaji ambao walikuwa plan A. Kwa hiyo mwalimu alipokosa wale vibali aliingia na approach tofauti. Pengine ndio hapo ambapo pia hata Yanga walifanikiwa kwamba hapa tufanye hesabu mapema, licha ya kuwa bado ilikuwa ni Simba ngumu. Imagine that, bado ilikuwa ni Simba ngumu. Baada ya hapo ilikuwa mambo mengine yote ni magumu. Baadaye wanaingia kwa, haukuwa mchezo mgumu sana, ulikuwa ni mchezo fulani rahisi. Haukuwa wa kukimbia kimbia sana, na hata magoli namna alivyotokea yote manne ni magoli ambayo yalikuwa yanashtua, unaelewa eh? Haikuwa mechi yenye ushindani mkubwa sana. Ilikuwa ni mechi ambayo kama Simba ameingia kama wanafanya zoezi tu, wamerelax, hawana pressure. Kwa na hata magoli walivyoyarudisha yale Coastal Union, hakuwa mchezo ambao walitumia nguvu kubwa sana, ni makosa madogo madogo ambayo yalisababisha mechi. Ni kifupi, haikuwa ni mechi ambayo yani ngumu ya kusumbua.
Hii inaonyesha kwamba Simba walimdharau Coastal Union kwa rekodi ambazo za nyuma walikuwa nazo
Sitaki kuamini kama walimdharau, kwa sababu inawezekana ni mbinu ndo ambazo ziliamua ule mchezo weje, kwa sababu ukiangalia Coastal walikuwa hata wafanyi mashambulizi, walikuwa wanazuia sana. Simba ilikuwa inazisambaza sana pasi za upendo uwanjani, unaelewa eh? Yani very organized. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hawakuingia wakiwa wamedharau mchezo, waliingia na waliushika mchezo. Simba walikuwa wanacheza kama wako Bunju, yes, cheza kama hata kipindi cha pili wamecheza vizuri, lakini walikuwa very disciplined.
kwa kipindi cha kwanza.
Nani Coastal Union walichagua kuheshimu Simba, wanajua ubora wao, tusipishane nao, tubaki chini, tungoje mipira ya kushtukiza, counter attacks ambao mara kadhaa zikawa, yani mara mbili ziliwalipa. Pasi imetoka kwa Matampi imetua kwa mchezaji ambaye amecontrol mara moja, amejua pin pin, amesogea, amepeleka kwa uhakika 100% mpira umekaa kambani. Katikati ya uwanja amepiga pasi zisizozidi tano, hazizidi hata nne. Amepokea mpira, ameangalia kipa amesogea kidogo, nijaribu ile posti, amepeleka, imekaa. Katika mazingira hayo walifanikiwa sana Coast. Yes, hapo Simba walipoteza.
Pengine Pinipini Kamara jana hakuwa mchezoni au haikuwa siku yake nzuri
Haikuwa siku yake nzuri kazini, na magolikipa wazuri ulimwenguni huwa kuna magoli wanafungwa mpaka unaweza ukafunga macho. Anaweza akauangalia hivi mpira afu kampita hivi kafunga.
kama alilofungwa, kama alichoonyesha jana Kamara.
Kamara ni magoli magumu, lakini kwenye mchezo ukizungumzia sports, ukikaa kwenye vijiwe vya kahawa unaona ni rahisi tu, lakini timu inapokuwa imepanda juu inashambulia, hakuna kipa ambaye anabaki kwenye sita duniani kote. Timu inashambulia zaidi ya dakika moja kule utasogea tu kwenye D, sababu lolote linaweza katokea. Kama ikipigwa counter na mpira ukawa unakuja umewazidi wachezaji wengi, manake mchezaji wa kwanza kucheza ni wewe. Ndio hesabu za Kamara, isipokuwa tu ni vitu vilikaa vibaya, Imewadhuru Simba.
Singida Black Stars wanakuja mbio sana, wanahakikisha wanashinda michezo yote, lakini mpaka sasa amesuluhu mchezo mmoja. Hii ina maana kwamba ligi inakwenda kuwa ngumu.
Haiendi kuwa ngumu, inaendelea kuwa ngumu kama ambavyo imekuwa ngumu siku zote. Singida Black Stars wamejiimarisha.